Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Neema John. Mimi namshukuru Mungu sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya jambo letu la jana lilofanyika jana. Namshukuru Mungu tangu tumeanza, tangu tumefikiria kufanya jambo hili, Mungu amekuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Tangu maandalizi tumefanya tukiwa mbali, lakini namshukuru Mungu kwamba yameenda sawa sawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana. Pili, namshukuru sana mchungaji, maana amekuwa pamoja na sisi tangu mwanzo. Tangu nimempa taarifa, mchungaji amekuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya baba yetu. Pia namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mama yangu. Mungu amemsaidia, ameweza kusimamia jambo tukiwa mbali. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mama pia. Mungu aendelee kumlinda. Pia naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa.
Mama yupi sasa?
Mama yangu mzazi Ana.
Ah, wako wengi, mama wengi. Ehe, na mama anaitwa nani?
Yeah.
Ana nani?
Ana Josephat.
Aha, basi nafikiri wamemuelewa.
Pia nawashukuruni kanisa kwa ujumla. Naishukuru sana kanisa. Pasipo nyie nadhani tusingeweza. Kwa sababu uwepo wenu jana umenifariji sana. Kwa sababu nilikuwa mbali kwa muda mrefu kidogo, lakini Mungu amewagusa na mkashiriki pamoja na sisi. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Na pale pote mlipotoa jana, basi Mungu awaparejeshee. Mungu awabariki. Na sina mengi sana ya kuambia, lakini Mungu atafanya juu yenu. Mungu awabariki sana.
Amina.
Karibuni Zanzibar. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mume wangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Malima.
Anaitwa Malima. Haya, karibu sana.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili yake.
Karibu Malima.
Asanteni sana, mimi sina mengi, lakini tu Mungu awabariki.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Malima Mjinja. Nimezaliwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, kijiji Nyakabango. Lakini kwa sasa hivi kikazi nipo Zanzibar. Namshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha toka pale tulipoandaa shughuli yetu, japo kulikuwa na vikwazo mbalimbali, kulikuwa na vita, lakini kwa uwezo wa Mungu tumefanikiwa. Pia napenda kumshukuru sana mchungaji kwa sababu tulimpa taarifa toka mwanzo na imani katuombea hadi kufikia hapa. Namshukuru sana. Pia vile vile nashukuru sana kanisa na imani mlipewa taarifa toka mwanzo. Pia vile vile najua kwamba mmetuombea sana, nawashukuruni sana sana sana. Pia ningependa kumshukuru mama mkuu wangu na baba mkuu wangu na familia kiujumla, kwa sababu ni watu ambao pia wametuunga mkono, wametushikilia, wametuombea sana.
Amina.
Kwa hiyo pia nawashukuru sana sana sana. Pia bila kumsahau bestman wangu anaitwa John, ningeomba asogee hapa mbele kidogo, na shemeji yangu.
John na shemeji yake.
Hakika Mungu ni mwema. Mimi huyu kakaangu John nilikuwa simfahamu, lakini kupitia mama yangu nimemfahamu John. Hakika Mungu ni mwema. Ukitembea unaona mengi. Huyu kakaangu ni zaidi ya ndugu, kanishika pakubwa sana. Baada ya kufika hapa Kahama kwenye shughuli yangu nimekumbana na vikwazo vingi, lakini kakaangu kanisapoti pakubwa mno. Hakika namwombea kwa Mungu azidi kuishi miaka mingi, apate vizazi vyenye baraka na imani kupitia Mungu mambo yake yataenda vizuri sana. Nashukuru sana sana sana. Sitapenda kuongea mengi, lakini Mungu ndiye anajua. Karibuni sana Zanzibar, karibuni sana Kagera, na Mungu awabariki.
Haya, Mungu awabariki sana.
Haleluya kanisa. Haleluya. Kanisa
Hey.
Mmenifuta kanisa Ninawapenda. Mmenifuta aibu. Kuna watu walikuwa wametega masikio na macho kusubiria wamuone Mungu wangu. Lakini Mungu mzuri kama aishivyo amefanya jambo jipya na limechipuka, mmeliona. Si mmeliona? Nampenda sana Mungu. Nimuite jina gani? Maana majina yote ni ya kwake. Niseme nini juu ya huyu Mungu? Na kama si Mungu aliyekuwa pamoja na familia yangu, Israeli na iseme sasa. Baada ya huyu binti, baba Mungu akubariki.
Amina.
Tunakupenda familia na tunajua unatupenda. Baba amekuwa pamoja na familia yangu tangu nimeingia Kahama. Amekuwa mshauri, amekuwa akinipa msaada mkubwa. Siwezi kusema Mungu ajua, atatenda. Baada ya huyu binti aliponipigia simu kwamba mama, nimepata mchumba, nataka kuolewa, ndiye aliyevunjika mguu kipindi kile nimetoa ushuhuda. Lakini nikamwambia Mungu, mimi najua iko siku nitasimama, nitashuhudia, maana wewe Mungu ni mkuu kuliko hayo matatizo. Hukunitoa Misri kuja kuniaibisha, ulinitoa ukiwa na kusudi lako, lazima mapenzi yako yatatimia. Hakika leo nimesimama nasema Mungu asante. Kanisa, ninawashukuru hamkuniacha. Jana ilikuwa ni siku ya pekee, nilimuona Mungu, tulicheza wote, tulishangilia. Ninajua mnanipenda na mimi ninawapenda mwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kamati, Mungu wa mbinguni awabariki. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu wetu aonaye sirini atawajazi.
Amina.
Uliyekuja kwa mara ya kwanza, na kuomba utulie hapa. Mimi kama Ana nilikuja nikiwa sifuri. Sina hata ile mia, sina uhakika wa kula. Nilikuwa omba omba. Nilikuwa sina uhakika hata wa kuvaa. Kwani mimi ni nani? Mungu amenikumbuka na wewe atakukumbuka. Mtegemee Mungu, usimtegemee kaka yako wala dada yako. Usimtegemee mtoto wala mme wala mke. Mtegemee Mungu, anaweza. Mungu awabariki, nisiwachoshe, ninawapenda.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nina furaha kubwa kuwaona wana CGRA wote. Nawapenda sana. Kwanza namshukuru Mungu, amenilinda, ameniponya. Wengi wananijua, wanaonifahamu, hasa wamama wenzangu wananijua.
Sema we nani, alafu ndio wakujue. Wengine watoto hapa hawakujui.
Jina langu mimi naitwa Fortunata Deus,
Kwa jina lingine mama nani?
kwa jina jingine Mama Alfredina.
Kwa jina Mama Alfredina, ndio Mama Alfredina.
Amina. Kingine namshukuru sana mtu wa Mungu. Baba, we ni mtu wa Mungu lakini kwangu ni baba.
Amina mama.
Nakushukuru sana baba kwa msaada wako.
Amina.
Tangia nimepata matatizo nilikuwa yani sijiwezi wala nilikuwa siwezi kutembea, lakini Mungu ni mkubwa mpaka nimeweza kutembea na nimeweza kufanya kila kitu kwenye mahitaji yangu. Namshukuru sana Mungu. Nilikuwa naumwa sana mguu, nilikuwa sijiwezi, lakini Mungu ameniponya.
Amepona.
Kingine ninamshukuru Mungu kwa kulinda mtu wa Mungu na kumlea binti yangu. Namshukuru sana baba.
Amina.
Asante baba, Mungu akubariki, azidi kukutia nguvu, uendelee kuwepo baba.
Amina. Amina.
Ninamshukuru sana Mungu kawalinda watoto wangu. Ni mengi tu nimepitia, yote siwezi kuyaongea, ila Mungu mwenyewe anajua. Ninashukuru sana binti yangu, mmemjua, wengi mnayomjua.
Wiki iliyopita aliweza kufunga ndoa hapa. Ninashukuru sana Mungu amesimama mengi, vikwazo vingi binti yangu alivyokuja huko kijijini, vikwazo vingi mno, yani matatizo mengi yalikuwa yanajitokeza, lakini Mungu amesimama. Namshukuru sana Mungu wetu, aendelee kutulinda na kutuwezesha. Mbarikiwe sana.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kwa jina naitwa Jonathan Felician. Nimezaliwa mkoa wa Kagera. Katika tumbo la baba yetu au mama yetu tuko watoto 14, lakini 14.
14. Timu ya mpira na reserve watatu.
Lakini kwa sababu Mungu amenichagua mimi nikawa nimeokoka. Kwa watu 14 mimi nikawa nimemchagua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Imekuwa mji mkubwa ambao imekuwa kujivunia kwa sababu Yesu ni naye. Mpaka ukoo umeshangaa, hao upo napoabudia kuna nini? Mbea hapo kuna Mungu. Juzi kati kuanzia mwezi wa 9 kuna mtoto wa dada yangu anataka kujifungua. Sasa wakaenda kwa waganga wa kienyeji.
Punguza maneno. Kata kata maneno, achana nayo.
Unaona? Haya.
Wewe tuambie Yesu amefanya nini, maana muda umeisha.
Yesu akawa ametenda miujiza mikubwa. Yule dada alipoenda pale, kuna dada mwingine tena yuko Nyakanazi na akawa ni mjamzito, akasema mimi nataka uniombee kwenye madhabahu hiyo. Ilikuwa Jumapili ile ilikuwa inapita. Kamwambia nitakuombea, lakini sasa ukiri Yesu ni mwema. Kweli ilikuwa hospitali ya pale, alikuwa kwenye hospitali ya hapo Nyakanazi kumpeleka Biharamulo, akasema hapana, niko hapa, hebu niombee. Kufika muda wa saa 6 kajifunga mtoto wa kiume vizuri tu. Akasema madhabahu ya urejesho na ukombozi iko vizuri. Kwa hiyo Mungu nimemkumbuka, kumbe Bwana anatenda miujiza mikubwa bila kuwa na shida.
Amina, amina.
Kwa hiyo hii madhabahu ya urejesho na ukombozi wengi wataikubali kwa sababu Mungu ni mwema na Mungu anawaokoa. Mungu awabariki kanisa, Mungu awabariki watu wote wanaoabudu mahali hapa. Usiache madhabahu hii kwa sababu ina urejesho na ukombozi.
Amina, amina, amina.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Kwa hiyo mbarikiwe.
Pitia huko.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Silvanus Fredrick Yohana. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyotenda juu yangu. Nilikuwa na ugonjwa kidonda karibu na hapa kwenye jicho kinatoa usaha karibia mwaka na mwezi. Sasa nikaendelea kumwamini huyu Yesu, nikamkaribia. Na kupitia neno la baba yangu hapa analofundisha, mkaribia Yesu matatizo yatakwisha. Kweli nimezidi kumkaribia na kumkumbatia na kuwa karibu naye kila ninapotembea.
Kwa hiyo jicho limepona.
Limepona sasa hivi, hamna usaha sasa hivi, yani pamekauka, ni kovu tu, naamini pamepona yani.
Ngoja. Kweli. Limepona.
Tunaona.
Unaona?
Kwa hiyo namshukuru sana Yesu, ukiwa karibu naye hakika hakuna gonjwa ambalo linaweza likamshinda, hakika unapona.
Amina.
Namshukuru kweli, ni mzima sasa hivi, ni mzima kabisa. Nilikuwa siamini kama huu ugonjwa mimi nitapona, lakini kupitia neno la baba yangu aliyokuwa anafundisha, wewe tatizo lako mkaribie Mungu, usimwache, utapona bila dawa yoyote. Kweli nimepona.
Amina.
Namshukuru sana, nimekuja kumtolea za shukurani kwa kitu alichokifanya ndani ya maisha yangu. Nawapenda kanisa, mkaribie Mungu, atawaponya matatizo mlionayo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Juma Bahati. Nayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu. Toka nitoke kijijini miaka 4 nikisumbuka mjini bila kuendelea. Lakini namshukuru Mungu toka nianze kuja hapa kanisani sasa nimekuwa na maendeleo. Namshukuru sana Mungu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nipende tu kusema kwamba namshukuru Mungu. Nipende kusema mimi kwa jina naitwa Lucas Amos, mzaliwa kutoka Shinyanga. Nipende kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa janga ambalo lilikuwa linamsumbua mke wangu. Alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa masikio, lakini mpaka kwa sasa anaendelea vizuri.
Yuko wapi? Sogea hapa mke wake. Sogea. Ndio huyu.
Ndio
Sogea sasa mama, usiwe mwoga.
huyu.
Umguse basi hata kidogo kwenye bega. Msogeze sasa hivi. Jamani Wasukuma bwana. Akabango.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mungu sio Mwenyezi Mungu. Hiyo Waislamu, sisi hatuna Mwenyezi Mungu, tuna Mungu aliye hai.
Asante.
Mke wako amepona masikio.
Ndio ameshapona.
Wa pili lango. Mayo. Mpe.
Kwa jina naitwa Esther Shija.
Angalia kule sasa. Esther nani?
Esther Shija.
Esther Shija kutoka wapi?
Na toka Msalala.
Kutoka Nsalala. Nsalala pale Tinde mbele.
Namshukuru Mungu kwa vile nimepona masikio.
Ulikuwa unaumwa masikio.
Ndio.
Sasa hivi umepona na unasikia kabisa.
Nimepona.
Haya, wabeja sana. Wapilile. Haya mama. Haya, nenda mkakae. Unamwacha hivyo? Nenda naye umemshika mkono. Wewe mshike mkono sasa. Utafikiri unafukuza ng'ombe. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Mimi nafahamika kwa jina naitwa Deogratius Adamu. Niliokoka na nikampenda Yesu. Kipindi sijaokoka nilikuwa na matatizo makubwa sana. Niliugua, nilivyougua yani niliacha kujifahamu.
Alikuwa amepoteza network.
Ndio nikapoteza network, pia nikaugua sana. Yani kidogo kama vile nilikuwa najihisi nataka kukata moto.
Alitaka kukata moto.
Ndio, lakini baada ya hapo kipindi cha nyuma nilikuwa nasali Roma, nikaacha. Basi nikaanza kuhudhuria sana kwa waganga wa kienyeji kutokana na yale matatizo yalikuwa yananisumbua. Zilikuwa ni nguvu za giza. Sasa ilivyofikia mwisho ndio ile hali ikanikuta, nikakosa namna ya kufanya. Basi hapo nikaamua niokoke, nikaokoka, nikampenda Yesu. Matatizo yale yalikuwa yananisumbua kiufupi yaliisha yote.
Yameisha yote.
Ndio, lakini sasa kitu cha kushangaza, nilikaa muda mrefu nikiwa katika amani na furaha. Kama unavyofahamu, ukishaokoka matatizo yakiisha, shetani anakuacha, basi unakaa vizuri. Sasa nilikaa kama miaka mitatu hivi niko vizuri. Nilikuja likanikumba tena tatizo moja ambalo lilikuja likanichanganya maisha.
Lipi sasa?
Ndio, sasa siku moja ilikuwa siku ya Jumapili, nilikuwa vizuri. Nilikuja kanisani, nilipokuja kanisani nikaenda nyumbani. Sasa nikajichanganya kama vile sijui zilikuwa ni nguvu gani zikanikuta usiku.
Ulijichanganyaje sasa?
Kulikuwa kuna nililala sasa nikaota, yani nikaota kama vile nafanya mambo yale ya ajabu. Mimi siwezi nikamficha Mungu. Sasa baada ya hilo tukio, kama nilifanya mara mbili mara tatu, nilizilai hapo nikakosa, yani ufahamu uliisha kama miaka miwili sijifahamu vizuri. Baada ya hapo Mimi nilikuwa najiona nipo katika hali ile ya kawaida, lakini sikuwa hivyo. Basi nilikuwa na kama
Haleluya. Malizia, malizia. Malizia, muda umeisha. Baba yupi sasa aliyekuombea? Yakaisha. Kwa hiyo sasa hivi usumbuki tena na mandoto. We nenda sasa, yameisha sasa. Nenda sasa kakae. Angalia usiyarudie sasa ukaja ukakata moto.
Haleluya kanisa.
Amina.
Shalom, shalom kanisa.
Shalom.
Ninamshukuru Mungu kusimama mbele yenu na mbele ya Mungu aliye hai. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, ninamshukuru na mtu wa Mungu baba yangu. Mungu akubariki sana baba.
Amina.
Nilikuwa ninaumwa sana. Nilipolala kitandani na wiki mbili siji kanisani. Lakini huyu Mungu namshangaa sana. Kwanza kabisa nitaanzia kwa baba yangu mzazi. Ana miaka 15 hayupo. Lakini namshangaa Mungu, kuna maombi tulifanya wiki kama mbili zimepita za kurejesha mateka waliopotea. Na kweli nilishangaa baba akapiga simu amerejea. Mpaka sasa hivi baba alikuwa na miaka 15 hayupo, amerudi. Ninamtukuza Mungu wa mbinguni, yani anatenda mambo makubwa sana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Miaka 15
Miaka 15 baba hayupo,
mateka wamerejezwa.
mateka amerejeshwa. Mpaka sasa hivi yupo Mwime, yupo kwa mama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nami namshukuru Mungu, wiki kama mbili zimepita niliugua mgongo, nililala, lakini Mungu huyu aliye hai kaniinua tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kusema hivi watu wa Mungu, ukiona umepitia changamoto, jua dhahabu waga inapikwa. Ikipikwa inaiva, ndio inakuwa dhahabu kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapitia mambo mengi kweli. Nimepitia hilo jambo, nilikuwa nalia na sikutaka kumshirikisha mtu wa Mungu kwanza. Niliugua, tulipomaliza harusi tu ya mtoto wa mtu wa Mungu, nilianza kuugua, mgongo ukawa na waka moto, nikawa ni mtu wa kulala kitandani, hamna kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa cha kushangaza, mtu huyo huyo aliyelala kitandani hawezi kunyanyuka. Watu wanaonifahamu wanapiga simu, mama, tunahitaji maombi. Hapo ndo ushangae, mtu amelala kitandani halafu watu wanahitaji kuombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema hakika Mungu huyu ni mwaminifu, nami sikutaka kuonyesha udhaifu wangu. Walipiga simu nami nikawatamkia maneno ya uzima. Mimi nimelala afu mimi natamka neno la uzima kwa mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipona, nikasema hakika huyu Mungu ni wa kushangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimuona Mungu Jumapili iliyopita, nipo nasikiliza redio, nimelala chini namsikiliza mtu wa Mungu. Nilishangaa ibada ilipoisha, jeshi kubwa la Bwana Yesu lilitua nyumbani, ambao ni watenda kazi. Watenda kazi, Mungu awabariki sana watu wa Mungu kwa kazi yenu nzuri mlioifanya. Baadaye nilikaa kama siku mbili, ndio nikamtafuta baba yangu, nikamwambia baba, nimeinuka. Akasema sikutaka kukupigia simu ila nilijua, kwa sababu kuna ujumbe nilituma kama watu wawili, nawaambia unipigie simu, na mimi sikutaka kumpigia simu baba. Nilisema Mungu niliye naye hawezi kuniacha. Hakika kazi nayoifanya Mungu hawezi kunitupa. Nilijua mimi ni dhahabu inayopikwa kwenye moto ili iive zaidi, ifanye kazi Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika nilimwona Mungu, tulifanya maombi mpaka majirani walishangaa, kuna nini leo kwa Mama Rusi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Walishangaa, tulifanya maombi, nikawatoa nikawasindikiza mpaka mbali. Walianza kuuliza kuna nini? Kwa sababu unaweza ukaishi na majirani, kumbe majirani wanatamani ulale chini usiinuke ili wafurahi. Nawaambia hivi, majirani ambao wanaotaka kulala chini watu wasiinuke, tutainuka, wao ndo watalala chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeinuka tena tena kwa upya, tena dhahabu iliyopikwa kwenye moto ikaiva.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Walijua nimelala jumla wiki hizo mbili, lakini nimetengenezwa kuwa chombo kikali cha Jehova cha kumtumikia yeye aliyeniita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi namshukuru Mungu, nimepona, niko vizuri, ninamtukuza maana yeye ni mwaminifu. Mungu awabariki sana kanisa na babangu mtu wa Mungu, nakupenda sana baba yangu.
Amina.
Amina.
Haleluya kanisa. Haleluya. Kwa majina naitwa Deogratias Mashauri, ni mzaliwa wa hapa Kahama, kijiji cha Ngaya. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo aliyonitendea. Ndani ya mwezi huu, tarehe za mwanzo niliitwa kikazi kwenda Msalala kwenye ujenzi. Nikamaliza kazi zangu kama najiandaa kurudi nyumbani, nikapigiwa simu kwamba huku hali si nzuri, naomba utumie hela. Nikawa nimetuma hela yote, nikabakiwa na hela ya nauli tu. Basi hivyo basi, nilipomaliza kutuma hela nikajiandaa kurudi nyumbani. Kesho yake kweli nikapanda gari kuja huku Kahama. Nimefika nyumbani, nilichokikuta wala sikuamini. Nilipokikuta nyumbani kwangu ni pazia, mwanamke katoka kabeba kila kitu.
Kama kawaida yao.
Na mbaya zaidi alitoka ameuza mpaka kiwanja kwetu kokoto tumenunua.
Wakahama, wakina mama Wakahama ndio zao kukomba kila kitu, kiwanja umebakiziwa pazia tu.
Basi haleluya kanisa. Mimi napenda kushukuru Mungu kwa mafundisho ya baba anayokuwa anafundisha yananikaa rohoni mwangu. Nashukuru Mungu kwa uvumilivu nilionao mpaka sasa hivi. Na naamini maana mpaka ndugu amefikia hatua kuanza kuniongoza kwamba twende polisi, twende wapi, lakini najua Mungu yupo. Nawaambia sitaki kwenda kokote. Hivi vyote vilivyotoka naamini Mungu atanirejeshea.
Nitaleta vingine.
Basi mi wana kanisa nawapendeni sana. Naombeni tuendelee kuwa na moyo mzuri, maana maovu kwa Mungu hayana thamani.
Kweli.
Amina.